Kwa kuitikia mwito wetu wa kuja katika mkutano huu wa waandishi wa habari. Mkutano huu kama alivyozungumzwa hapo kabla utakuwa unajaribu kuelezea au kuangazia sekta ya mikunde Tanzania, hasa kutokana na mwitikio uliotokana na ugonjwa wa virusi vya corona. Tutajaribu kuzungumzia masuala makuu karibu matano au sita. Kwa ufupi tu tutaelezea taasisi yetu ya Tanzania Pulses Network, lakini pia swala la pili tutazungumzia kidogo mtazamo kwa ufupi tena sekta hii ya mikunde Tanzania, lakini pia tutajaribu kuelezea mwitikio wa serikali juu ya ugonjwa wa virusi vya corona, na suala la nne tutakuwa tunajaribu kuangalia athari au madhara ya ugonjwa wa virusi vya corona katika sekta ya mazao ya mikunde, na swala la tano tutajaribu kuelezea hali ya mazingira ya kibiashara katika sekta ya mikunde, na jambo la mwisho na la sita litakuwa najaribu kuelezea mapendekezo yetu ambayo tunadhani kama yakifanyika basi itafanya sekta yetu kuwa bora zaidi. Kwa naomba nianze kwa kujitambulisha. Naitwa Zirak Andrew, mimi ni mratibu taifa wa mtandao wa mazao ya mikunde Tanzania, au kwa Kiingereza Tanzania Pulses Network. Pembeni yangu wako wenzangu ambao watajitambulisha kila mmoja kwa nafasi yake. Labda kwa ufupi tu, Tanzania Pulses Network ni nini? Tanzania Pulses Network au mtandao wa mazao ya mikunde Tanzania ni taasisi ya wanachama. Tunaposema wanachama, tunazungumzia wadau wote ambao wapo katika mnyororo wa thamani wa mazao haya. Tunazungumzia wakulima, tunazungumzia wafanyabiashara wa ndani na wa nje, tunazungumzia wasindikaji wa mazao haya, pia tunazungumzia watu wa huduma. Wote hawa ndio wanafanya wanachama wa taasisi ya mazao ya mikunde Tanzania. Na tupo karibu nchi nzima, na hasa tumejikita katika maeneo ambayo yana uzalishaji mkubwa wa mazao haya ya mikunde. Na kwa ufupi tu, tuna kazi karibu nne za msingi. Kazi ambayo tunafanya kama taasisi ni kuwaunganisha wadau wetu na masoko, lakini pia kazi ya pili ni kutoa taarifa za masoko. Kazi ya tatu ni kufanya uwezeshaji kwa wadau wote. Tunazungumzia wakulima, tunazungumzia wafanyabiashara, wasindikaji na watoa huduma wote. Lakini kazi ya nne tunafanya uchechemuzi wa sera, pale ambapo kunakuwa kuna taratibu na sheria ambazo tunadhani zinahitaji maboresho, basi tunakuwa tunazungumza au tunashirikiana kwa karibu na taasisi husika ili kuweza kuona tunaziboresha kwa kiasi kubwa sheria na mazingira mazima ya kibiashara. Kwa hiyo hiyo ndiyo taasisi ya Tanzania Pulses Network. Jambo la pili, kwa ufupi tu tena, tutajaribu kuangazia pia swala zima la sekta ya mikunde Tanzania. Sekta ya mikunde Tanzania ni sekta inayokuwa kwa kasi kubwa sana. Ni sekta ambayo ndani ya miaka michache iliyopita imetoa ajira kwa takriban wakulima milioni 3. Na hizo ni takwimu za mwaka 2016 zilizotolewa na Wizara ya Kilimo. Sekta hii inajumuisha mazao makubwa matano. Mazao hayo ni pamoja na maharagwe, dengu, choroko, mbaazi pamoja na kunde. Na uzalishaji wake kwa mwaka ni unafikia tani milioni 2. Japo kwa mwaka jana kidogo ilishuka, ilifika tani milioni 1,800,000. Thamani ya sekta yetu ya mazao ya mikunde ni thamani kubwa, pengine tofauti na watu wengi wanavyoweza kuifahamu. Thamani ya sekta ya mikunde Tanzania inakaribia dola za Kimarekani milioni 200. Dola za Kimarekani milioni 200.
Thamani hii ni zaidi kwa mbali sana ukilinganisha na thamani ya mazao ya madini yote ya Tanzanite nchini. Tukichukua takwimu za mauzo ya madini ya Tanzanite mwaka 2017 tuliuza Tanzanite kwa gharama ambayo haikuzidi dola milioni 120. Kwa hiyo sekta yetu kumbe sio tunatoa ajira kubwa kwa watu wengi zaidi, lakini pia inaleta fedha nyingi sana za kigeni ambazo zinafikia dola milioni 200. Na hizi ni fedha ambazo zinatokana na mauzo ya nje. Hapa tujazungumzia fedha ambazo zinatokana na mauzo ya hapa ndani. Kwa hiyo ni sekta kubwa na ni sekta ambayo inakuwa kwa kasi kubwa sana.
Kwa jina naitwa Bwana Junior Ndesanjo. Mimi ni mshauri wa sera na mipango kwenye taasisi yetu hii hapa, mtandao wa Mikunde Kunde Tanzania. Na kikubwa kabisa leo tungependa zaidi kuongelea hali halisi ya lockdown na athari zake, lakini hata pia naweza nikasema faida zake katika sekta hii ndogo ya mikunde kunde Tanzania. Kwanza kipekee tumpongeze Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, lakini hata pia na serikali yake, Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Japhet Hasunga na timu yake kubwa, kwanza kwa kuona umuhimu wa kutokuweka lockdown katika nchi yetu. Kwa kweli kati ya kipindi ambacho tumeona matumaini makubwa kabisa ni kipindi hichi cha mnamo mwezi March mpaka mnamo mwezi June, ambapo sasa hivi tulipo. Na kwa kweli kutokuweka kwa lockdown kwenye nchi yetu sisi imetusaidia sana kiuchumi kuweza kusogea na kuweza kupiga hatua zaidi ya wenzetu ambao tumekuwa tukikaa nao kwa majirani, haswa haswa nchi za East Africa ikiwemo Kenya, Uganda, Rwanda na hata pia Burundi. Na kipindi hichi tu cha COVID-19, kuanzia mwezi March mpaka mwezi June, katika sekta yetu ndogo ya mikunde kunde tumeweza kufanya usafirishaji, tunasema export, takriban karibu dola milioni 70 za mazao ya mikunde kunde ikiwemo choroko, dengu, mbaazi na marage mbalimbali. Na kipekee kabisa hii imekuwa, naweza nikasema, kati ya sehemu ambazo tumeweza kuinua sekta yetu imekuwa ni kipindi hichi, kwa sababu katika kipindi hichi cha lockdown nchi nyingi sana ambazo zilikuwa zinaenda kuuzia, mfano kama tunafahamu soko kubwa la mikunde kunde ni India, lakini hata pia kuna nchi zingine za Asia ikiwemo China na maeneo mengine huko ya mashariki mbali. Walikuwa wanauziwa zaidi na nchi za nje, mfano kama Canada, Myanmar, lakini na nchi zingine ambazo ziko upande wa huko Ulaya, bara la Ulaya. Lakini kutokana na lockdown zile nchi zikashindwa kuwauzia mazao kwa asilimia kubwa, kwa sababu wengi walikuwa wako nyumbani, kulikuwa kuna ile wanasema stay home stay safe. Lakini sisi kama Tanzania tukatumia dirisha hilo hilo kuweza kuuza, na tumefanikiwa kuuza kama nilivyopata kusema mikunde kunde yenye thamani ya takriban dola milioni 70. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kuweza kuwa na hekima hiyo ya kuweza kuruhusu sisi kuweza kuendelea na biashara. Lakini
Kwa majina naitwa Cosmas Mtesigwa Bulala, ni mwenyekiti wa bodi ya Tanzania Pulses Network. Kwanza kabisa tunapenda kutoa shukrani kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais wetu John Pombe Magufuli kwa usikivu wake na kwa kusaidia kwa kiwango kikubwa sekta yetu hii ya mazao ya mikunde kunde. Tunakumbuka mwaka 2017 18 na 18 19, sisi kama TPN tulikuwa tuna jambo letu tunalipush kwa serikali tukiwaomba watusaidie kuondoa kodi ya ongezeko la thamani kwenye mazao ya mikunde kunde kwa wale wanao export nje ya nchi, ili tuweze kuongeza bei kwa wakulima wetu, lakini pia tuweze kupata ushindani kwenye masoko ya dunia. Kwa hiyo mwaka jana tulipata pia audience na kamati ya bunge ya budget na tukawaeleza hili jambo, na tunashukuru sana kupitia bajeti ya wizara ya waziri wetu wa fedha Dr. Mpango aliweza kuondoa ile kodi ya VAT na kutuwezesha sisi tunauza mazao nje ya nchi kuweza kuclaim ile input VAT kwenye mazao yetu ya mikunde kunde. Kwa hiyo hiyo ilitusaidia sana Kuongeza mazao yetu kutoka dola milioni 72.1 mwaka 2018 na mpaka dola milioni 147.1 mwaka jana. Pia tunapenda kushukuru sana serikali yetu kwa kuondoa zuio la matumizi ya methyl bromide. Methyl bromide hii ni kemikali ya kufanya fumigation kwenye mazao yakiwa yanauzwa nje. Serikali ya India iliweka utaratibu kwamba haiwezi kuruhusu mazao kuingia nchini India kama hayajafanyiwa fumigation ya methyl bromide. Baada ya serikali kuona hili, waliamua kuruhusu matumizi ya methyl bromide, hiyo kemikali, ili tuweze ku access hilo soko la India ambalo ndo soko kubwa sana tunalotegemea kwenye mazao yetu ya mikunde kunde. Kwa mwaka 2016 tulipoanza kutumia matumizi ya methyl bromide, serikali yetu na sisi wafanyabiashara tuliweza kuuza nje mazao ya mikunde kunde, hasa hasa India pekee tuliuza mazao ya mikunde kunde yenye thamani ya dola milioni 150 mwaka huo. Pia tunapenda kwa dhati kabisa kupongeza na kuishukuru serikali kwa uamuzi wake wa kuamua kuimarisha ushirika na kuwawezesha wakulima wetu kuwa na mfumo wa kuuza mazao kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Juma Bruno Ngomuo, ni mratibu wa mradi wa kuboresha na kukuza biashara na uwekezaji kati ya Tanzania na India. Na alivyogusia mwenyekiti hapa kwamba wakulima na wanunuzi sasa hivi wanaweza kuonana. Mradi wetu umekuwa pia ni sehemu ya kufanya kazi na TPN kwa kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wa Tanzania wanaunganishwa na wanunuzi wa India. Pia tunafanya upande wa teknolojia, lakini pia upande wa mafunzo. Ni kweli kwamba sekta ya mikundekunde inakuwa, sio Tanzania tu, ushindani unazidi kukua duniani kote, lakini kwa Tanzania sekta hii inaonekana inakuwa kwa kasi, na tushukuru TPN na serikali kwa kuendelea kuwekeza. Kikubwa alichogusia mwenyekiti hapa kwamba ni kweli sasa mipango na juhudi zinazoendelezwa na serikali na TPN sasa zinabidi zipate sapoti kubwa sana kutoka serikalini, hasa alilogusia swala la yale makubaliano ya kibiashara kati ya serikali ya Tanzania na India. Na hata juzi tunashukuru sana Rais Magufuli aliweza kuongea na waziri mkuu wa India, na tunaamini katika mambo ambayo aliongelea ni pamoja na namna ambavyo Tanzania itaboresha au sasa itakuwa zaidi katika sekta ya mikunde kunde, na hii tunaamini itafikiwa kama ambavyo wamependekeza na wametuletea mapendekezo kwamba tunahitaji sasa kuendelea kushirikiana na TPN na serikali kuhakikisha kwamba basi yale makubaliano yanafikiwa. Lakini sio hivyo tu, taasisi yetu ya Kituo cha Kimataifa cha Biashara inaendelea kufanya kazi kwa karibu sana na serikali kuhakikisha kwamba teknolojia zinapatikana, mafunzo yanapatikana, habari inapatikana, na ndiyo maana kwamba utaona bado tunaendelea kushirikiana na hawa wadau wote kuhakikisha kwamba haya yanafikiwa. Miaka ijayo tuna mpango wa kuhakikisha kwamba chombo kama TMX, TanTrade na Wizara ya Viwanda na Biashara basi yanashirikiana zaidi na TPN, lakini pia na wale wengine wa India, ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na uwazi katika masoko, kunakuwa na uwazi katika mashirikiano, ili basi hizi biashara kati ya Tanzania na India na hata nchi nyingine ziweze kukua.
Mimi kwa jina naitwa Xavier Francis, ni mwenyekiti wa chama cha ushirika Nguvu Mali Karagwe Kagera, ambacho chama hiki sana sana kinajihusisha na masuala ya mazao ya mekunde na tumeanza na zao la maharage. Pia nipende kushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu John Pombe Magufuli ambaye ameelekeza masuala haya kwa kilimo kwa kina ili kila Mtanzania aweze kunufaika. Bila kusahau wilaya yetu ya Karagwe, mkuu wetu wa wilaya ambaye sana sana anasimamia chama hiki, ofisi nzima ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa wilaya, madiwani wote, pia idara ya kilimo katika wilaya yetu ya Karagwe. Chama chetu kina wanachama 756 ambao wameelekezwa kwa sasa kwa masuala ya kilimo cha maharage. Mwanzo kabisa tulikuwa tunajihusisha na masuala ya kahawa, lakini baada ya kuona kwamba hakuna chama chochote ambacho kinajihusisha na masuala ya mazao mengine, Na manunguniko ya wakulima kuona kwamba wana zao moja tu la maharage la kahawa, sasa hivi wanafurahi sana kwa sababu wameelekezwa vizuri kwa masuala ya kilimo cha mazao ya mikunde. Changamoto tuliyonayo kwa sasa katika mazao yetu ya mikunde ni pembejeo. Hatupati pembejeo kwa uhakika kwa muda mwafaka. Hivyo tunaomba serikali iweze ikatusimamia zaidi kama wanavyotusimamia kuweza kupata mikopo ya wanachama kwa ajili ya pembejeo. Mpaka sasa maombi yetu yako Benki ya Kilimo ambayo sasa wanaifanyia kazi, tunaifuatia kwa kina chini ya serikali na yenyewe inatusimamia ili wakulima wetu waweze kunufaika.